Niukaribishe tena katika chaneli yetu pendwa. Naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, naamini universe. Amini katika dini yako yoyote, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe Muhindi, uwe mpagani, kikubwa ni usivunje sheria ya nguvu za ulimwengu pamoja na sheria ya nguvu za asili. Katika chaneli yetu pendwa hii tunasali, tunamwomba Mungu, tunatumia nguvu za asili ambazo zimeumbwa na Mungu mwenyewe, na tunatumia vitu vya asili, home remedies, tiba za nyumbani kwa ajili ya kujisaidia sisi wenyewe kwa matatizo na changamoto tunazopitia. Katika kipindi cha leo nitafundisha jinsi ya kupata fedha kwa kutumia tunda la nazi. Watu wa pwani hiki ni kiungo. Sisi huku bara mara nyingi watu tunatafuna ama wakati mwingine tunaweka katika mboga. Na utatumia maji ya asili. Utachukua glasi ya maji ya asili kama hii. Haya nimetumia maji ya mvua. Ukikosa maji ya mvua unaweza kutumia maji ya kisima, chemchemi. Ukikosa maji ya chemchemi unaweza kutumia maji ya baharini. Mradi yawe ni maji ya asili. Mtazamaji wangu, nimeshafundisha mara kadhaa jinsi ya kutumia nazi kwa ajili ya kurudisha ubaya kwa watu waliokufanyia mambo mabaya, jinsi ya kutumia nazi kwa ajili ya kuondoa laana za ukoo ambazo unakuta ukoo fulani na tabia fulani ama laana fulani unakuta zinafuata mpaka watoto. Lakini leo nitakufundisha jinsi ya kutumia maji ya asili. Maji ya asili yanapochanganywa pamoja na maji ya nazi, basi yanakuletea fedha. Fedha zitamiminika kuja kwako. Unachotakiwa kufanya, utatoboa jicho moja la nazi au macho mawili, nazi inakuwa na macho matatu. Halafu utachukua maji haya utayamimina ndani ya maji ya asili yote. Unaona hapa, hakikisha glasi yako inakuwa nusu ya maji ili upate nafasi ya kuweka maji ya nazi. Maji ya nazi humu yanakuwa kama mililita 100 hivi. Utamimina, utachanganya pamoja na maji yako ya asili. Halafu utatamka jina lako mara 7. Mfano mimi naitwa Lois Emmanuel Zakaria, Lois Emmanuel Zakaria, Lois Emmanuel Zakaria. Ninakwenda kufungua milango yangu ya fedha kwa nguvu za ulimwengu na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Ninakwenda kuondoa kila laana inayosababisha nisipate fedha, nisifanikiwe. Ninaamrisha mashariki, magharibi, kusini na kaskazini itiririshe fedha, milango ya fedha na baraka itiririke kuja kwangu. Utayachukua maji haya baada ya kuyaombea, hakikisha iwe ni usiku unapotaka kulala. Yaani unapomaliza kusali, kumanifest, kudhihirisha kwamba fedha zitiririke kuja kwako, usiongee na mtu tena, wala usiongee na simu, wala usisikize redio wala TV. Halafu utayaweka pembeni ya kitanda chako maji haya, ama chini ya uvungu kama kitanda chako kina nafasi ya kuweka maji chini ya uvungu. Halafu kesho yake asubuhi utamshukuru Mungu kwa kukupa baraka kubwa hizi. Halafu kunywa maji kidogo, nenda kaoge. Utakapomaliza kuoga, jifute na taulo. Halafu utachukua maji haya utayaombea tena. Utasema, asante Mwenyezi Mungu, ninaita fedha na dhahabu, mali, watu matajiri wanijie kuanzia leo, na ikawe mwisho wa ugumu wa mimi kupata fedha, kupata baraka. Halafu baada ya kumaliza kuoga, jifute na taulo, jipake haya maji. Utakuwa unapaka kidogo mwili mzima, halafu unaacha mpaka yakaukie mwilini, usijifute. Fanya hili zoezi kwa muda wa siku 7. Natumaini glasi nzima kama hii itakutosha kabisa kumaliza siku 7. Baada ya siku 7 utaanza kuona matokeo kuanzia siku ya 3. Sasa subiria nguvu za ulimwengu, yani universe. Usikae tu, ongea na watu, fanya mipango, fanya biashara, utashangaa fedha zitakujia. Mungu atakukutanisha na watu wenye fedha, watu wenye baraka, lakini hakikisha unakaa vizuri na Mungu wa universe. Mungu muumba mbingu na nchi, na Mungu aliyekuleta duniani ambaye ni mama yako mzazi, na miungu wengine wanaoleta binadamu duniani, yani wanawake. Wanawake namaanisha mke wako, ukigombana sana mke wako, fedha hazitaki kelele, mali hazitaki kelele, lazima ziondoke. Fedha hazitaki makesikesi mahakamani, fedha hazitaki vurugu yoyote. Na ndio maana matajiri wengi huwa ni wakimya sana, hata umchokoze vipi, wengi wanakuwa ni wakimya, hawezi kukujibu.
Kwa hiyo hakikisha unakaa vizuri na universe, yani wanawake, wazazi wako. Hakikisha mwili wako ni msafi, unaondoa mikosi katika mwili kwa kuogea chumvi ya mawe mara kwa mara, angalau mara moja kwa wiki. Utaona maajabu, utaona matokeo mazuri sana sana sana. Nikukumbushe pia mpendwa mtazamaji wangu, ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, magonjwa sugu yaliyoshindikana. Natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, unapona, unakula kila chakula. Ninatibu tonsils. Tonsils ni matezi ya kooni. Ninatibu uvimbe wa kizazi, fibroids, nayo dawa yenye uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7. Ninazo dawa za UTI sugu, uvimbe wa tezi dume kwa wanaume. Kwa mwanaume ambaye hujawekewa mpira wa kukojolewa katheta, utatumia dozi yangu kwa muda wa mwezi mmoja, utapona. Tunazo dawa za kushusha presha na sukari. Presha inapokuwa iko juu sana, dalili yake ni kichwa kuuma sana, kiuno kuuma sana, miguu kuwaka moto, kusikia kifua kinabana, mwili kuishiwa nguvu. Na sukari inapokuwa juu sana, dalili yake ni unakojoa sana wakati wa usiku, unakunywa maji sana, macho yanaathirika, yanapunguza uwezo wa kuona, miguu inakufa ganzi. Nimeshuhudia wagonjwa wa kisukari wengine wakipoteza viungo vyao, wakipoteza macho, wakipoteza miguu kwa sababu ya ugonjwa wa kisukari. Tunazo dawa za presha na sukari, tunaishusha ndani ya mwezi mmoja, inakaa nomo kabisa. Tunazo dawa za macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu. Tunazo dawa za meno, meno yanayouma. Tunazo dawa za njia za hewa, asthma, pumu, vikohozi sugu. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti na maungio mbalimbali. Unakuta mifupa huwezi kuchuchumaa, mifupa inauma, mgongo unauma. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini na kansa, hatua ya kwanza na ya pili. Lakini pia kwa watu wenye changamoto za mapenzi, unakuta mpenzi wako anakusumbua, mke wako anakusumbua, mume wako anakusumbua. Tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi wako. Unamtuliza ili upate amani ya nafsi. Nimeshuhudia watu wakiugua pressure, watu wakiugua kisukari, watu wakiugua msongo wa mawazo na kuchanganyikiwa kwa ajili tu ya mapenzi, kwa ajili ya mpenzi ambaye ni msumbufu. Tunayo dawa unatumia kwa muda wa siku 7, anatulia kabisa. Kwa wale wenye matatizo ya kiroho, mpendwa mtazamaji, jifunze kufanya sana dua. Kwa mimi, kama wewe ni Mkristo Mkatoliki, huwa tunafanya dua za novena. Dua ya novena, tunasoma dua ya novena kwa muda wa siku 9 kwa changamoto ambayo imekushinda sana kwa kutumia akili ya kawaida. Labda una makesi, madeni makubwa, changamoto zote, maproject makubwa, makampuni yana mavurugu nyingi. Tumia dua za novena, muombe Mwenyezi Mungu akusaidie. Vitabu vya novena vinapatikana bookshop zote za Dar es za Kikatoliki, na ukizipata tumia watawa wakusaidie kukufundisha, maana zina masaa ya kusoma. Na ukishindwa kabisa, basi nipigie simu mwenyewe, huwa ninasoma dua ya novena kwa muda wa siku 9. Na kwa wale ambao wanapenda kuja labda tusome wote, nitasoma dua ya novena kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 ya mwezi, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 9 ya mwezi wa 7. Mwanzo nilitangaza tarehe 21, lakini watu wakalalamika ni katikati ya mwezi, wanakuwa hawako vizuri. Kwa hiyo kuanzia mwezi ujao wa 7 tutakuwa tunasoma dua ya novena kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 9. Ninakukaribisha sana, tusome pamoja, tufunge pamoja. Waweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa wewe uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na code namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Na kwa wale ambao nikumbushe tu kwamba kwa wale ambao wana watoto ama watu wanaowafahamu ambao wana addiction ya madawa ya kulevya, hasa madawa ya kulevya macocaine manini, ipo dozi ya kutumia kwa muda wa wiki moja ili hamu kubwa ya madawa ya kulevya inaisha. Asante kwa kunitazama, nikaribisha katika kipindi kingine. Kwa heri.